Alipunguzwa, alipungua, alipoteza haki zake nyingi mbele za Bwana na mbele za Mungu wake. Lakini Yesu anakuja kutoa uhai wake kama fidia, kutununua tena sisi, kuturudishia zile mamlaka ambazo tulipoteza. Soma katika kile kitabu cha Mathayo ile sura 20 mstari wa 28. Mwana wa Adamu alikuja kutumikiwa, hakuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Pia alikuja kuzivunja kazi za shetani katika maisha yetu. Maana Biblia inasema katika kitabu cha wa kwanza Yohana sura 3 mstari wa 8, anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa anavunja kazi za Ibilisi katika maisha yetu. Ndio maana mwanadamu anazaliwa yuko mzuri tu, akishafika hatua fulani ya kuwa na ufahamu, anaanza kubadilishwa, sababu huyu jamani mwizi, huyu jamani cha kudoa, huyu jamani jambazi, huyu jamani mchawi, anaruka na mbwa usiku, anapuliza mvua, anapita kwenye ukuta. Tumelala wenzetu anatubeba, tunaenda kulima, kubeba mizigo Kariakoo. Simuone ile bibi ya, simuone ile jamaa mchawi, piteni mbali. Wala hajazaliwa akiwa mchawi. Isipokuwa kazi za Ibilisi iko ndani yake huyu mtu. Kwa hiyo amebadilishwa mpaka na jina. Baada ya kuitwa John alikuwa ni jambazi. Lakini pia Yesu alikuja kutupa sisi uzima wa milele. Tunapookoka na kumkubali Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tunaokolewa, tunazaliwa upya, tunapata uzima wa milele. Tunaanzia kuishi hapa duniani, tunapoondoka hapa tunaenda mbinguni kuishi na Mungu wetu Baba huko. Na mwanadamu huwa afya akapotea. Kuna aina mbili: kuishi uzima wa milele katika ulimwengu wa mateso huko jehanamu, au kuishi uzima wa milele katika raha na furaha huko mbinguni. Lakini kuturejeshea ushirika wetu na Mungu Baba, na alituonyesha upendo wa ajabu mno, tena upendo usiofananishwa na jambo lolote. Kitabu cha Warumi sura 3 mstari wa 8 anasema, katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanaye kuwa patanisho kwa dhambi zetu. Pendo ambao si wa kawaida, wa kufa kwa ajili yetu sisi, ambao hakuna upendo wa mwanadamu anaweza kuonyesha. Hata wewe mwenyewe hapo umeolewa na umeoa, nikwambia tunaomba tukutoe roho kwa ajili ya mke wako, utasema hapana, ngoja nijiulize mara mbili mbili. Naomba tutoe roho kwa sababu ya mume wako, utasema hapana. Ngoja tutoe roho kwa sababu ya watoto wako, utasema ngoja kwanza nijiulize, niweke mambo sawa. Lakini baadaye utabadilika. Na watu ambao wanakuliwa na jamaa zao, waume zao, na kila kama toe figo tukuwekee, mwingine anasema hapana. Lakini Yesu Kristo anakuonyesha upendo wa Mungu kwetu, anajitoa kama sadaka ya kuteketezwa pale Kalvari. Siku la leo tunakumbuka miaka 2025 iliyopita ambapo mwanaume Yesu Kristo alikuja duniani akafa kwa ajili yetu sisi. Na ndio maana huko kanisani mahali hapo nanisikiliza, naitwa Mkristo kwa kazi ya Kristo Kalvari. Na neema hiyo ya Yesu Kristo ndiyo inayotutoa katika vizuizi tuliyowekewa na adui katika maisha tuliyonayo. Pasipo neema hiyo hatuna uwezo huo wa kujing'oa mikononi mwa adui katika maisha tuliyonayo.
Tuishi maisha mazuri kabisa. Ila kwa bahati mbaya sasa tunazaliwa tunakuta adui hapa duniani ambaye ni adui yetu namba moja, na anapangilia mikakati mingine. Yaani nikwambia mwanadamu anapozaliwa anazaliwa na fomu ya kimbingu kwamba utazaliwa katika familia kina Mzee Mitas. Maisha yako utazaliwa, utaishi miaka kadhaa, utaenda shule, utamaliza shule.